Nyeri, maafisa wa polisi wamejipangaje kuhusiana na agizo la kutotoka nje ambalo linaanza saa 1 kamili? Martin Munene.
Naam, asante sana Rashid, na bila shaka kama alivyosema Msalaki, maafisa usalama pale ni wengi, lakini katika kaunti hii ya Nyeri kwa sasa hivi ukiangalia tu ni watu raia ndio wengi katika mitaa, maafisa usalama hawajatokea. Manake biashara inaendelea kama inavyokuwa ikiendelea siku zingine, lakini watu ambao tumezungumza nao wanasema kwamba macho yao iko kwa saa, manake kila dakika inayopita inafanya ile marufuku kukaribia, na wanasema kwamba wao wako tayari, na tulikuwa tayari tumezungumza na baadhi ya wakazi na walikuwa wametoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili, na kwanza tuweze kusikia tu jinsi wao walivyokuwa wanasema. Naam, anafahamishwa kwamba tutakuwa tukipata sauti hiyo tu kwa muda usiokuwa mrefu, lakini nataka tuweze kuona jinsi hali ilivyo katika kaunti hii ya Nyeri, haswa katika barabara hii. Ukiangalia hapa magari haya mengi ambayo yako hapa ni magari ya teksi. Wako hapa na wako tu hapo kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye atataka kusafirishwa atapata nafasi ile ya kuweza kusafiri. Manake kama tunavyojua ikifika saa 1 hakuna mtu ambaye anafaa kuwa katika mji huu wa Nyeri. Na niseme kwamba baadhi ya watu wameanza kuondoka mjini. Nataka tu niweze kukuonyesha picha hapo uweze kuona kuna baadhi ya watu ambao wameweza tayari kufunga biashara zao, wameanza kuondoka. Utaona hapa kuna duka mbili hivi ambazo tayari zimefungwa. Kuna moja ambayo inaendelea na nyingine hapo tu, lakini baadhi ya duka zimeweza kufungwa, wote tu wakiwa tayari kuhakikisha kwamba saa 1 haitampata mtu yeyote hapa mjini. Maafisa wa usalama wakiongozwa na kamishna wa kaunti na komanda wa kaunti Adiel Nyange wamesema kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anafaa kuwa nyumbani ako nyumbani wakati unaofaa, na hawatakubali mtu yeyote isipokuwa wale ambao wako na idhini kutoka serikali, kwa mfano watu wanaoshughulikia nguvu za umeme na wengine maafisa wa usalama, madaktari na kadhalika. Isipokuwa hao, kila mtu mwingine yeye anafaa kuwa nyumbani. Wakazi wanasema wako tayari, wameanza kujipanga, na tuweze kusikia kama sauti hiyo iko sawa, tuweze kusikia wao wanasema nini. Naam, naarifiwa kwamba sauti ile haiko sawa, lakini tulikuwa katika eneo la mashambani, eneo la Mukurweini, na wakazi walikuwa wanasema kawaida huwa wanaenda nyumbani saa 2, lakini kwa sasa wako tayari kuelekea nyumbani saa 10. Akina mama wakisema kwamba wao wanaona kuna kitu cha kufurahi, manake wanasema wazee ambao saa zingine huchelewa wataweza kufika nyumbani, lakini wanabiashara wanasema kwamba biashara itabidi wafunge mapema. Hivyo basi kukaa nyumbani itaumiza, manake ile shilingi ambao wangepata kutoka mtu ambaye anatoka kazini mwake basi hawataipata, manake wanafunga mapema ili waweze kusafiri, manake si kila mtu anaishi karibu na pale biashara yake inapoendelea. Hivyo basi wanahisi kwamba wataumia upande wa mfuko, lakini wote wanakubali kama kuna wakati ambao kila mtu anafaa kushikana na serikali ni wakati huu. Hivyo basi wanasema hata kama wataumia upande wa mfuko, basi wako tayari kwenda nyumbani wakati unaofaa, manake ukiambiwa na serikali ufanye kitu, hapo wanasema serikali ama sheria ya serikali huchuna kahawa ama hung'oa kahawa. Wakikuyu wanasema vile, manake ina mama inamaanisha kwamba kitu ambacho watu wanakidhamani sana ama wanapatia dhamani sana, serikali ikisema ni wakati wake kuisha, basi hawana budi ila kufuata. Hivyo basi wanasema wako tayari kuelekea nyumbani, na tutakuwa hapa jioni tuweze kuona kama idadi hii ya watu itakuwa imepungua, kama kutakuwa na watu huku barabarani, na kama watakuwa, je, maafisa usalama watakuwa wakichukua hatua gani? Kwako kazi studio, Rashid, mimi ni Martin Munene kutoka hapa, sina la ziada.
Naam, shukran sana Martin Munene. Baadaye tutahitaji mchango wako kuanzia saa 12 hapo jioni, bila shaka utufahamishe tu shughuli zitakavyokuwa zinaendelea Nyeri. Hali itakuwa ni ile ile ya mpate mpate ama kidogo labda jiji litakuwa kidogo limepungua watu wakiwa majumbani tayari.